Biashara ya bidhaa ghushi inapoendelea kuathiri ubora wa bidhaa na kuleta hasara kwa wananchi. Naibu Gavana wa kaunti ya Machakos Francis Mwangangi amehakikisha kuwa serikali ya kaunti ya Machakos itashirikiana na serikali ya kitaifa kuweka mikakati ifaayo ili kukabiliana na wanaoendeleza biashara hizi, akionya kuwa chuma chao ki motoni.
We need to deal ruthlessly with counterfeits. These fakes, they need to be dealt with. We need not to kill our businesses because of people selling fake items. And within second, deal ruthlessly when it comes to fakes. Let them not, let them sell them elsewhere, not in this county. Because these organizations are paying a lot of taxes. They are establishing, employing our people. These people, they just go out there, get funny things they bring here.
Akizungumza katika uzinduzi wa tawi mpya ya kampuni ya mabati Rolling Mills mjini Machakos, Mwangangi alisema kaunti hii imetengeneza mazingira mema ya kufanyia biashara, akiwahimiza wawekezaji kuangazia kuweka biashara zao katika kaunti hiyo.
We are fair. If you come here, the political environment is very good. At least what is happening in national level is not found in Machakos. There are no impeachments here. People work together, we love people, we serve our people. Machakos County has extensive investment opportunities across all sectors of production.
Kaunti ya Machakos ni miongoni mwa kaunti zilizoimarika hasa kwa viwanda. Mwangangi alisema hatua kama hizi zitaendelea kuleta ajira kwa wakazi wa kaunti hii na kuinua kiuchumi.
The people who have come here, most likely they will reside here, they will consume other services, hence more revenue to us. It is a show of confidence in this county as far as investment is concerned. Three, that show of confidence will ensure others come. The county is attracting extensive industrial investments, especially in key industrial zones in the Athi River, Sabaki and Syokimau areas.
Kwa upande wake, waziri wa biashara katika kaunti ya Machakos Sharon Mutua akisema kuwa
And it is my commitment and the commitment of Her Excellency the Governor to make sure that whatever bottlenecks at county level that we can remove to ensure that you have a conducive working environment.
Machakos has huge, huge, huge potential to grow. And I'm sure that in coming years, many industries will be coming to Machakos.
Isaac Musyoka, Undugu TV.